Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa sababu ya neema yako Bwana ambayo imekuwa pamoja nasi katika siku njema ya Jumatatu ya leo. Baba, ninakushukuru kwa jinsi ambavyo umeweza kututunza na kuturehemu kila tulivyoingia na kutoka katika siku njema ya Jumatatu ya leo. Asante kwa kutupa mwanzo mzuri wa wiki hii njema, na mimi ninalibariki jina lako kwa sababu ya upendo wako. Pokea sifa, heshima na utukufu Mungu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Mpendwa mwana Mungu, kesho ni siku yetu ya mwisho ya mwezi wa 8. Kama itakupendeza na kusihi katika jina la Yesu, kwa siku mbili tukawe na maombi maalumu ya kufunga kesho. Kesho siku ya mwisho ya mwezi huu wa 8 tukafunge, na kesho kutwa siku ya kwanza ya mwezi wa 9 tukajidhabihu pia kufunga siku mbili tu kwa masaa 12, wala hatuwezi tukachoka. Masaa 12 tujidhabihu, kesho kumaliza mwezi na kesho kutwa kupokea mwezi wa 9. Nitakuongoza katika kile ambacho ninataka tuende tukafanye, lakini kikubwa kesho tunataka tukamshukuru Mungu mwema na mwenye rehema na aliyejaa fadhili akatusaidie katika majukumu ya mwezi wa 9 kwa neema yake. Mungu kutupa neema hivi tulivyo, kwa kweli ni jambo la kumtukuza Mungu sana, kwa sababu tumemwona Mungu akitupitisha kwenye mambo kadha wa kadha katika maisha yetu ya kumtumikia Mungu, na hivi tulivyo ni neema tu ya Mungu, ni neema tu ya Mungu. Wakati mwingine kwa kweli unapojiona mzima hivi ni jambo la kumshukuru Mungu tu. Mimi ninao watu wa karibu ambao nimewapoteza katika mazingira ya ghafla ghafla. Kwa hiyo ninavyojiona niko mzima hivi, Mungu anaendelea kunipa neema kumtumikia, ninaona kwangu ni upendeleo, lakini ninaona kuna wajibu ambao Mungu anataka niukamilishe. Vivyo hivyo ndivyo ninavyokuwazia na wewe, kwamba upo wajibu ambao Mungu anataka mimi na wewe tuweze kuukamilisha. Lakini tukawe na nafasi nzuri ya kumshukuru Mungu kesho. Hebu tukawe na sadaka nzuri ya shukrani ya mioyo yetu, tukamshukuru Mungu mwema ambaye ametujalia neema hii. Nimekuwa nikijifunza nawe kwa siku kadhaa maombi ya kufunga yanavyoweza kuleta mabadiliko kwenye jamii na kwenye maisha yetu, na nilikwambia kwamba nina mifano minne kwenye Agano la Kale ambayo watu wa Mungu walifunga kumtafuta Mungu katika nyakati zile, na Mungu alifanya interference kubwa ya kimbingu. Tuliona mfano wa kwanza, mtumishi wa Mungu mfalme wa Yuda Yehoshafati. Tuliona mfano wa pili wa mtumishi wa Mungu kuhani Ezra. Tukaona mfano wa tatu wa mtumishi wa Mungu Malkia Esther. Leo jioni hii ninataka nikuletee mfano wa nne, na mfano huu unatoka kwenye kusanyiko la watu wa Ninawi ambao walijikuta wamekaa magotini kufunga, msaada wa Mungu kutoka mbinguni ukawashukia. Tumeona kwa namna ya kipekee kabisa mifano mitatu ambayo nilikupa ilikuwa inatokana na historia ya watu wa Israeli, walikuwa ni Wayahudi. Lakini huu mfano wa nne hauhusiani na wana wa Israeli, unahusiana na watu wa mataifa, watu ambao walikuwa hawamwamini Mungu wa Waebrania. Walikuwa wanatoka kwenye generation ya watu walikuwa wanaitwa Wasamaria. Hawa walikuwa ni watu wa mataifa kabisa, hawakuwa Waebrania. Na hawa ni watu ambao rekodi yao inaandikwa kwenye kitabu cha Nabii Yona. Nabii Yona alikuwa Mwebrania, alikuwa Myahudi kabisa, lakini Wasamaria hawakuwa Waebrania.
Hawa Wasamaria walikuwa wamefanya vitu bwenga vikubwa sana katika nyakati zao za maisha yao. Walifanya uovu usiokuwa wa kawaida. Walifanya uovu ambao ulimshtusha Mungu kwa kiwango kisichokuwa cha kawaida. Sasa ukijaribu kusoma kitabu cha Yona, kitabu hiki ni kitabu cha tofauti kidogo na vitabu vingi vya manabii. Unaona kuna utofauti. Mungu alimtuma nabii Yona kwenda kuwaonya wakazi wa Ninawi, ambao ulikuwa ni mji wa makao makuu ya taifa la Ashuru, ili waweze kutubu makosa yao, ama sivyo hukumu ya kubomolewa mji wao ilikuwa mbele yao ikiwakabili. Yona hakuwa tayari kwenda, hakuwa tayari kutekeleza wito. Kumbuka jambo hili mpendwa. Yona alikuwa ni nabii wa kweli kabisa wa Mungu. Alikuwa nabii wa kweli. Wala usifikiri kwamba alikuwa ni nabii wa uongo kama hawa makanjanja ambao tunawaona. Alikuwa ni nabii wa kweli kabisa. Lakini Mungu alipompa wito hakuwa tayari kwenda. Lakini alijaribu kukimbilia mji mwingine wa mbali wa Tarshishi ambao ulikuwa uko pwani ya bahari ya kati. Wakati huo Israeli ilikuwa imetengemaa kisiasa na kiuchumi, lakini iliogopa sana mji wa Ashuru, maana lilikuwa ni taifa kubwa, lilikuwa ni jirani na lililoinuka likiwa na nguvu kubwa ya kijeshi. Pia Ashuru halikuwa na mahusiano mema na Israeli, hakuwa na mahusiano mazuri. Kwa hiyo inawezekana Yona aliona kwamba sio vema kwenda kuwaepusha watu wa Ashuru na hukumu ya Mungu, bali ilikuwa inawafaa hao ambao aliwahesabu kuwa ni adui na walikuwa wanatishia uhuru wa Israeli. Yona alidhani kuwa hukumu ya Mungu kwa Ninawi ingeleta nafuu kwa Waisraeli. Kwa hiyo Yona alikimbia. Aliporudishwa alienda kuhubiri tena Ninawi, na Ninawi wakatubu. Na kitendo kile hakikumpendeza kabisa mtumishi wa Mungu Nabii Yona. Lakini unaona watu hawa wa Ninawi walivyoenda kupelekewa wito wa toba. Yona alipouingia mji wa Ashuru, mji wa Ninawi katika nchi ya Ashuru, alivyoingia kuanza kutangaza hukumu ambayo ilikuwa inawajia watu wa Ninawi, Biblia inasema si tu watu wa kawaida, lakini mpaka mfalme alikubali kutangaza mfungo usiokuwa wa kawaida. Yona sura 3 mstari wa 4, Biblia inasema Yona akaanza kuingia mji mwendo wa siku moja, akapaza sauti yake akasema, baada ya siku 40 Ninawi utaangamizwa. Basi watu wa Ninawi wakamwamini Mungu, wakatangaza kufunga, wakajivika nguo za magunia, kuanzia yeye aliye mkubwa hadi aliye mdogo. Habari ikamfikia mfalme wa Ninawi, naye akaondoka katika kiti cha enzi, akavua mavazi yake, akajivika nguo za magunia na kuketi katika majivu. Naye akapiga mbiu, akatangaza habari katika mji wa Ninawi kwa amri ya mfalme na wakuu wake kusema, mwanadamu asionje kitu, wala mnyama, wala makundi ya ng'ombe, wala makundi ya kondoo, wasile wala wasinywe maji, bali na wafunikwe nguo za magunia, mwanadamu na mnyama pia, nao wakamlilie Mungu kwa nguvu, maana naam, na wageuke kila mtu wakaache njia yake mbaya na udhalimu ulio mikononi mwake. Ni nani ajuaye kwamba Mungu hatageuka na kugairi na kuiacha hasira yake kali ili msiangamizwe? Mungu akaona matendo yao ya kuwa wameiacha njia yao mbaya, basi Mungu akaligaidi neno lile baya ambalo alisema atawatenda asilitende. Mpendwa mwana wa Mungu, mwitikio wa watu wa Ninawi ulikuwa ni wa aina ya kipekee. Hakuna sehemu nyingine yote kwenye Biblia inayosimulia mwitikio mkubwa wa toba kama hawa watu wa Ninawi. Hawakuwa tu wanadamu, mpaka mifugo. Mpaka mifugo walifunga siku 3. Mji mzima ulifunga kutaka rehema za Mungu. Ndugu, hakuna mahali popote tunaweza tukajidhabihu kwa kumlilia Mungu kwa ajili ya rehema Mungu asisikie. Hakuna. Hawa walikuwa ni watu wa mataifa, hawakuwa Waebrania.
Walikuwa hata hawamjui huyu Mungu wa Waebrania, lakini walivyoenda kutangaziwa hukumu, wakaona hapa tuko hatarini, hapa tuko hatarini, na Mungu akaona toba yao. Mpendwa mwana wa Mungu, wakati wowote tukimlilia Mungu, ninakuhakikishia kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, Mungu atasikia. Ukikubali kukaa kwenye toba, wewe na nyumba yako, na kuhakikishia kwa jina la Yesu, Mungu atasikia kutoka mbinguni na kukujibu. Mambo ya Nyakati ya Pili sura 7 mstari wa 14, mstari maarufu ambao tumeuzoea. Mungu anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kwa nini kesho tusijidhabihu mbele za Mungu? Pamoja na shukurani, tukaitumia nafasi hii kuomba toba kwa ajili ya mazingira yetu tulionayo. Mimi ninaamini mazingira yetu tunayoyaishi tunahitaji toba. Familia zetu, nchi zetu, makundi yetu ya maombi, tunahitaji rehema za Mungu. Ni nani ajuaye ndugu kwamba Mungu hatageuka na kutusamehe? Mungu yuko tayari kutusamehe. Baba yangu na Mungu wangu mtakatifu, ninakushukuru sana kwa ajili ya siku huu mzuri ambao unaenda kutupa neema nafasi kujipumzisha pamoja na ndugu yangu huyu. Roho Mtakatifu, ninakusihi sana, neema yako ikapate kuwa pamoja nasi usiku huu. Tulinde, tutunze, tufadhili sisi pamoja na mali zetu. Ikikupendeza kesho Baba, tujalie neema ya siku ya maombi ya kukushukuru wewe kwa matendo yako makuu ambayo umetutendea kwa mwezi mzima wa 8. Lakini pia tunapoenda kujipanga kukutumikia wewe mwezi wa 9, Mungu, inapendeza ya kwamba tukienda kufanya muda huu, kwenda kuwa na muda huu wa kutafuta uso wako, ninaomba neema yako iwe pamoja nasi. Tusaidie Roho Mtakatifu kwa neema yako Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninakutakia baraka za Mungu siku huu. Kesho kama utakuwa na nafasi, tuungane masaa 12 tukautafuta uso wa Bwana. Mimi ni mtumwa wa Kristo Nsiku na Faida Shagiru, 0758443873. Mungu mwema akubariki.